Mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 15 kwa sasa anapigania maisha yake katika hospitali ya misheni ya Litein baada ya kumla nyoka mbichi katika kijiji cha Chemogoch, kaunti ya Bomet. Tukio hilo la ajabu lilizua tafrani kijijini hapo, hali iliyosababisha familia yake kumkimbiza hospitalini papo hapo ambapo alilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU. Siku Jumamosi jioni, hospitali hiyo ya misheni ya Litein ilipokea mgonjwa ambaye hakutarajiwa katika kesi isiyo ya kawaida ambayo iliwaacha wafanyikazi na matabibu wakiwa wamepigwa na butwaa. Kijana huyo ambaye anafanya kazi ya kuuza bia na za kitamaduni alikimbizwa hospitalini baada ya kula nyoka mbichi wa rangi ya kijani. Kwa mujibu walioshuhudia tukio hilo ni kwamba baadhi ya wateja wake walikuwa wamemkamata na kumuua nyoka huyo kisha kumpeleka nyumbani. Mamake alishtuka alipomgundua akiwa na nyoka huyo aliyekufa mfukoni, lakini mwenyewe akasema, "Mama, ngoja nikuonyeshe," kisha akapiga mayowe, akakimbia hadi kwenye kijito akala nyoka mzima na kunywa maji. Hii ni kwa mujibu wa Emily Ruto ambaye ni mamake mwathiriwa huyo. Sumu ya nyoka ilipoanza kufanya kazi, wanakijiji waliingia kati na kumkimbiza kwenye zahanati ya eneo hilo. Hata hivyo, hali yake ilipozidi kuwa mbaya zaidi, alihamishwa katika hospitali ya misheni ya Litein ambako alilazwa ICU mpaka sasa hivi. Baada ya matibabu ya kina, madaktari waliweza kuimarisha hali yake. Baadaye alihamishwa kutoka chumba cha wagonjwa mahututi ICU na kupelekwa wodi ya jumla ambapo kwa sasa anaendelea kupata nafuu. Hiki ni kisa cha nadra sana, hatujawahi kuona kitu kama hiki hapo awali, lakini sasa yuko imara na anaendelea kupata nafuu katika kitengo cha wategemezi wa juu HDU baada ya kuruhusiwa kutoka ICU, alisema Daktari Valentine Mbithi, daktari katika hospitali ya misheni ya Litein.